Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa tuendeleza na silsila ya sifa ambazo kwamba mumin hafai kuwa nazo, na leo tueleza sifa ya kulaani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, la yanbaghi lilmu'mini an yakuna la'anan, haipasi, haifai mumin kuwa ni mwenye kulaani. Haya ni mambo ambayo kwamba leo twashuhudia katika familia zetu, mama au baba kulaani watoto wake, kwa sababu laana ni kumtoa mtu katika rehma ya Allah, na Waislamu wahitajika kwa wao wawe ni wenye kuonyeshana mapenzi na rahma, wahitajika kuonyeshana husnu almuamala bainahum. Sasa unapokuwa sifa ya Uislamu ya mapenzi na rahma na muamala ule mwema utauacha, utakwenda kwa sifa ya kutoa watu katika rahma za Allah, ni maana wajibebesha sifa za Iblis alayhi laanatullah, kwamba yeye ndiye hutoa watu katika rehma ya Mwenyezi Mungu wapeleka katika laana. Na wewe unapo laani tayari umejitoza sifa ya mu'min, kwa sababu mu'min hafai kwa ni mwenye kulaani. Kisha isitoshe, unapolaani ni kwamba hutopata shafaa kuwashufaia wale watu wako siku ya Kiyama, na wala hutokuwa shahidi wa kumshuhudia Bwana Mtume Muhammad siku ya Kiyama kwamba amefikisha utume wake. Bali wanazuoni wasema pia katika hii dunia huwezi kuwa ni shahidi kwa mambo ya kutokewa ushuhuda. Abdul Malik bin Marwan alimtuma kijakazi chake kwa Ummu Darda. Ummu Darda alikuwa ni mwanachuoni, alikuwa tukuliwa ilmu kwake. Abdul Malik alipeleka zawadi, yule kijakazi alichelewa. Abdul Malik akampiga kelele na kumlaani Ummu Darda, akamwambia kwamba nimesikia kutoka kwa Abu Darda akisema inna laanina la yakunu shuhadaa wala shufaa yawm alqiyama, wenye kulaani hawatokuwa mashahidi wala wenye kuwapea watu shufaa siku ya Kiyama. Haya ni maneno Abu Darda alipata kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu siku ya Kiyama, yauma idhin la tanfa'u shafaa illa man adhina lahu arrahman wa radhiya lahu qawla, kwamba hakuna atakayetoa shufaa isipokuwa wale watakaopewa au watakaochaguliwa na Allah wawasamehe, wawatakie shufaa watu wao. Kuna kikundi kitapewa shufaa ili wapatie shufaa wale wanaowahitaji katika marafiki zao walioishi nao katika dunia. Kwa hivyo, ndugu mtazamaji, mumin si mwenye kulaani, na unapolaani ni kwamba wajikosesha certificate ya kupewa nafasi ya kuwatakia shufaa watu wako siku ya Kiyama, na wakoseshwa certificate ya kumtokea ushuhuda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Ni nasaha tuichukue nasaha hii, tusiwe ni wenye kuwalaani watoto wetu, mwana kuangamia, mwana kupotea, au kulaani familia zetu, kwa sababu sio sifa ya muumini. Asadallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.